Ya bwana, wapendwa watazamaji pia wapendwa wasikilizaji wa kipindi chako TBT Talent Bukavu TV. Bonge la surprise tena sana kukutana sikia leo kabisa, na kama itakuwa yako ndio ya kwanza kujikuta kwenye platform hii unatizama ama unasikia, bwana, nitakuomba hiyo yako ya kwanza kabisa kusubscribe ama kuabone, pia kulike video pia na kushare, una partager ili onekane kusupport asilimia hii channel yako. Asante sana Bukavu yote nzima, asante sana watu ambao wanaonekana kusupport muziki ya Bukavu. Sitakosa kupongeza structure ya Bukavu ya kwanza ambayo ni Sidarbu ambayo inaonekana kabisa kuamsha sana Bukavu. Bwana, habari ambazo leo kabisa tunaonekana kuzungumza ni habari ambazo zinaonekana kabisa kustrand sana, zinasumbua sana mtandaoni kusema kwamba na ni msanii ambaye anaitwa Bigdenty, na leo ndio kabisa anaonekana kuanza ya shooting ya video yake ambayo inaitwa Nashindwa. Unaona ni video ambayo nafikiri kabisa ndo baadhi ya vitu ambavyo tutazungumzia leo. Nafikiri itakuwa video ambayo itakuwa labda tuseme ya kwanza Bukavu. Itakuwa imetumikiwa vizuri. Sijasema vile wala sijamaanisha kwamba itatumikiwa vibaya, lakini acha nikupatie bonge la surprise sana kuona ni video ambayo inaonekana kabisa kusapotiwa kimaarifa na madirector watatu Bukavu. Ukienda swaswa ni Pixel Media, pia na Socrate, pia na Magic Picture ambayo inasimamiwa na Gabriel Shoot. Ya ndo watu watatu ambao wanaonekana kabisa kusindikiza hiyo videos, lakini tunafikiri hii video kugisi tunavyoiona bro, kama hii video haikae gisi tunavyosikia, ewa ndugu zangu, tutakuwa tunaponda kidesign nyingine na tutakuwa tena tunaponda kwa wale ambao utakutana, kwa sababu Bigdenty mwenyewe msanii ambaye ni manager wa Classic Swagger amesema eti ulisubiri watu wafanye nini?
Tulisubiri wachoke tuendelee, ndo tunaanza sasa.
Ya, alisubiri wamoja wakae kimya ndo akuje bwana. Bwana, habari za kuleta video queen kutoka nchi jirani hapa, si kusema Rwanda ama hapana. Ametoka nchi ya mbali sana, na pindi hapa soon tukinemishwa tutafanya interview na msanii pia na Queen video ambaye alionekana kabisa kufaa poa sana, na itakuwa kitu kikubwa sana. Clip ambayo tunaona maandalizi yake hapa itakuwa clip bora kabisa, itakuwa video bora sana. Unaona, big up sana wa producer wote ambao wanahakikisha wanafanya videos bora, wanafanya video ambazo zinafaa, kitu kama kile pale. Yeah. Hapa kuna kuwa madirector watatu ambao wanaonekana kusimamia hii videos. Hapa kuna kuwa Pixel Media, hapa kuna kuwa Magic Picture, pia na hapa kuna kuwa Socrate ambao wote ni wa director Bukavu ambao walionekana kusindikiza hii videos. Lakini hapa kuna kuwa swali, kwa mtazamo wako utuambie hii video inaweza kuwa na gharama ngapi? Kabla tujakuachia gharama ya hii video, tuambie kibinafsi location ambayo ilifanyiwa, vyombo ambavyo mnaona vinatumika hapa, kamera, yani makeup, yani shine, location zote tuambie inaweza kuwa inaishia gharama ngapi, eh? Utuambie, andika kwenye comment, kisha mwisho wa siku tutakwambia hii clip ilishia gharama fulani, na itakuwa surprise sana Bukavu kuona kuna msanii ambaye anaweza weka gharama pesa hizi, ila anahakikisha kama anafanya video. Big up sana, na utuachie yako kwenye comment, itakuwa vizuri sana. TBT Talent Bukavu.